Uwanja wa Amani mjini Zanzibar, na hii yote ni kwa sababu ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea hapa. Mapinduzi Cup inaendelea na leo michezo miwili itachezwa. Mchezo wa kwanza utakuwa mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya KMKM, na hii tunaweza tukaita ni dabi. Kwa nini tunaita dabi? Ni kwa sababu timu zote zinazokwenda kucheza mchezo huu ni timu ambazo zinaongoza ligi katika ligi yao. KMKM ikiongoza ligi kutoka Zanzibar, lakini Young Africa wenyewe wakiongoza ligi kutoka kule bara. Nakutana na mashabiki mbalimbali wa Yanga kupata kufahamu wanauonaje mchezo, dabi hii wanaionaje, wanakwenda kutoboa kwa sababu mchezo huu sare au kupata matokeo utasababisha wao kuingia katika hatua ya nusu fainali. Nakutana na shabiki, habari yako?
Nzuri tu.
Na kuona umetupia jezi ya Yanga, t-shirt pamoja na kofia, umependeza.
Ndio, mimi ni mpenzi kindakindaki wa Young African Sports Club.
Yanga tangu lini?
Miaka mingi tu, kama miaka 20 nyuma huko.
Miaka 20 nyuma unashabikia Yanga. Kwani ulianza kushabikia Yanga muda mrefu sana?
Nimeweza kushabikia Yanga kwa sababu ya kutokana na nilipokuwa mdogo nilikuwa naiona timu ya Yanga inavyokuwa ikicheza. Kwa hivyo nimevutiwa na mpira wao, kwa hivyo mpaka leo bado nimekuwa mpenzi wa Yanga.
Zamani sana, nani alikuwa anakuvutia? Ni hautakaa uje kumsahau Yanga alicheza?
Sunday Manara, Gibson Sembuli, pia ndo nilikuwa na walikuwa timu ikija Zanzibar na kuja Amani hapa naangalia, kwa hivyo nimefurahi kuona mchezo ambao wanacheza.
Bana, wewe wa kitambo unaonekana. Sasa leo kuna mchezo kati ya KMKM dhidi ya Yanga, dabi hii. KMKM anaongoza ligi akiwa huku visiwani, lakini Yanga anaongoza ligi akiwa kule bara. Vipi, mnatoboa?
Kwa kweli tukuja kuangalia burudani kama ulivyokwisha kuzungumza kwamba timu zote zinaongoza katika nchi zao bara wanaongoza Yanga na hapa Zanzibar wanaongoza KMKM. Kwa hivyo tumekuja kuangalia burudani, lakini mwisho wa siku ni kwamba Yanga African itaibuka mshindi.
Mnaibuka ushindi na magoli mangapi?
Goli 2-1 tu basi.
Nani anatupia?
Anatupia Fei Toto alafu na Moloko.
Fei Toto hakuwepo kwenye mchezo uliopita, mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili juzi alikuwa kwenye mazoezi, pia jana alikuwa kwenye mazoezi. Mmemisi vipi burudani yake katika uwanja wa Amani, kwa sababu Fei Toto mtoto wa Zanzibar?
Tumemisi kwa sababu hatujamuona, lakini pamoja na hayo bado Yanga na kikosi kipana na ndio maana mchezo ule tumeshinda.
Na kuona umekuja na mtoto.
Ni mshabiki wa Yanga halisi.
Mshabiki wa Yanga, umeanza kupenda mpira lini? Ukiwa na miaka mingapi?
12.
12. Sasa hivi una miaka mingapi?
15.
15. Ah, bwana mkubwa kabisa. Sasa leo Yanga anacheza na KMKM, mnatoboa?
Bila wasi.
Eh?
Bila wasi, mechi shamaliza hiyo.
Ushamaliza. Sasa njoo sogea hapa hivi kidogo. Mchezaji gani wa Yanga wewe unamkubali?
Fei Toto.
Fei Toto kwa sababu anatoka Zanzibar.
Mpira anapiga, anacheza mpira.
Mpira anapiga. Mwingine nani?
Kama kuna Khalid Aucho, kuna Jezi Gapel Moloko na wengine.
Sasa leo nani anafunga na mnashinda goli ngapi?
Leo tunashinda 2 tu.
2-0, 2-1 kama baba alivyosema.
2-1.
2-1. Nani anafunga?
Ndio hao kina Fei pamoja na Moloko.
Kwa nini Mayele hayupo? Kwa sababu Mayele ndo striker.
Mayele nilivyosikia amefiliwa kwao. Ameenda kwao kwa sababu amefiliwa.
Kumbe taarifa unazijua eh? Unafuatilia.
Ndio.
Ya bara na visiwani. KMKM bwana anaongoza huko, Yanga anaongoza bara. Mnakwenda kutoboa?
Tunatoboa, uhakika upo.
Kitu gani kinawaaminisha sana mnakwenda kutoboa?
Kwanza wachezaji wetu walikuwa hawapo, wengine leo wapo.
Kama nani?
Mayele yupo, nani?
Mayele hayupo.
Mayele hayupo, Fei Toto yupo. Kama wachezaji 6 7 wapo.
Kila mtu anazungumza Fei Toto, Fei Toto kwa sababu ni wa bara ni.
Hapana, Fei Toto hapa nyumbani lazima aoneshe vitu vyake. Lazima aoneshe ni kitu gani, yani lazima aoneshe kwamba leo mimi ndio nimezaliwa hapa, nacheza mpira wa Kizanzibari, lazima acheze mpira mzuri, amekulia, ndio.
Amekulia Amani. Mnakwenda kufunga goli ngapi dhidi ya KMKM?
KM 3 tu zinawatosha.
Nani anazifunga zote hizo tatu? Mbona kama nyingi sana?
Makambo 2, moja Nkana. Mtoto mdogo tumemsajili juzi.
Nkane, Dennis Nkane.
Dennis Nkana.
Lakini Faisal atafunga.
Faisal leo anagawa tu.
Basi sawa.